Mimi bwana hapa ninatimiza miaka yangu kadhaa, kwa hiyo nitakuwa na birthday. Sawa? Kwa hiyo mimi nitakuwa na birthday ambao birthday hiyo sitaki iwe birthday ya kawaida kawaida. Ni birthday ambayo imesheheni vitu kibao kwa sababu mimi nina ndugu. Sawa bwana? Yaani watu wapati kweli kweli, watu waruke kweli kweli, watu washerekee, waone kabisa kwamba mimi natimiza miaka fulani. Mimi nina jambo langu, na sio tu jambo langu, mimi nina ndugu zangu. Umenielewa hapo? Kwa wewe Musa, wewe mfanyakazi mkubwa kabisa, kwa wadhifa uliokuwa nao, kwa muonekano uliokuwa nao, sitake kusketi sijui familia imeseti kiwango kile kile, hapana. Kama alivyokuwa brother hapa, kama alivyokuwa teacher. Japokuwa teacher au tutajua tunafanyaje. Serikali tunajua kabisa tunafanyaje. Umeona bwana? Kwa wewe Musa hapo jichange vizuri. Nataka 500.
500,000.
Yeah. Kwa hapa nachukua 500, hapa 250, ikiwa tatu sawa, hapa M. Kwa sababu
Hiyo kwa ajili ya bidii hiyo. Yaani siku yako ya kutimiza wewe umri wako, sisi ndo
usicheke brother, kwa sababu hili jambo tuwe serious.
Hiyo bana anachekesha.
tutoe hela hizo zote, si ndio?
Hapo mimi nina shughuli mbili. Kwa sababu kwanza nitakuwa natimiza miaka kadhaa. Pili nasherehekea mimi kukaa pale muda mrefu bila kukusana na majirani wenzangu.
Ya Mungu.
Unajua kwenye haya maisha tunaweza tukachukulia kawaida, lakini kumbe kuna mtu anaweza akawa na tatizo la afya ya akili, lakini wewe usione ukaona kawaida, sawa. Lakini kuna baadhi ya matukio ambayo anayatenda yule mtu, ndio unakuja kugundua huyu ni mtu wa aina gani. Hayuko sawa. Sisemi kwa ubaya, samahani, sisemi kwa ubaya, kwa sababu kwa jinsi ilivyokuwa na hata message ulizotumia, tumetoka mkuku mkuku, tumeacha kazi, tumefanya nini, sawa.
Sasa hapo Kabisa.
Kwa hiyo hili jambo nyewe mnaliona sola maana jamani.
Subiri kwanza, subiri kwanza
Mpaka aibu naona mimi.
Jamani.
nikukatishe kidogo. Naomba nikukatishe kidogo.
Huyu mwanae sijui alikuwa na kipaimara nini, tulienda tukwenda. Tulichanga. Wewe harusi yako tumechanga jamani.
Unapozungumzia afya ya akili imegawanyika katika sehemu mbalimbali.
Blaza hapa. Sasa kwa nini mimi?
Samahani.
Kwa nini mimi jamani?
Anko Musa,
Au mimi sio ndugu yenu?
naomba tuelewaneni jamani. Sasa hapa tukisema kila mtu aanze kupayuka payuka tutachanganyana. Sawa sawa. Mimi niseme kitu kimoja. Tikiti bovu liko shambani kwako. Sijui unanielewa. Na
Sema ndugu si.
huyu ni ndugu yetu, tutampokea kwa madhaifu yake yote, na kwa sababu yeye ameamini ili jambo lake ni kubwa na inatakiwa tulifanye.
Jambo hili ni kubwa, hili ni kubwa.
Tunasimama kama familia.
Alafu kingine, hata kwenye harusi yangu mimi anayosema, wewe unataka kuniambia alitoa shilingi ngapi mpaka ya kuniambia mimi nitoe 500,000 kwenye birthday yake?
Naomba samani kidogo, naomba niongee kidogo.
Kwa kumbe sasa hivi wema mtu unaotenda unahesabiwa tu ili mradi tuje tukumbushwe, si ndio?
Naomba niongee kidogo ndugu yangu.
Hapana, wewe kwenye harusi yangu mimi ulikuwa wewe ndio mchangishaji michango, unashika daftari, unahangaika huku na huku na huku.
Nisikilize, naomba niongee kidogo. Samani jamani. Samani, naomba niongee kidogo. Kuhusu ndugu yangu hapa, mimi nataka huyu awe fundisho kwa watu wengine. Nataka nimchukue huyu nimpeleke klasi kwangu pale, akawe fundisho kwa wanafunzi wengine. Nadhani umemkokotoa kwamba afya ya akili imeweuka. Wewe unataka mshipa wa elimu haupo kabisa.
Sawa, nyewe kama mnaniona mimi chizi sawa. Na mimi naanza tu kujua kama mimi ndugu sina, mambo mengine yote nitakuwa najifanyia mimi mwenyewe. Nilale polisi sawa, nilale polini sawa, sawa bwana. Nyie niacheni kama nilivyo. Kwa sababu haiwezekani eti mimi nina shida yangu, eti watu naambia ndugu zangu mimi wananitupa.
Sasa wako smarter.
Sasa kuna maana gani ya kuwa ndugu?
Mimi nifanye kitu kimoja. Twende. Unajua mimi huyu ni ndugu yangu sawa.
Hii makubwa sana. So.
Nanga
Niandike na mimi tu.
ngoja 1,000,000.
Tu conclude kabisa, yani tu conclude.
1,000,000.
Nyie vipi bwana?
Kevo 300,000.
Musa 500,000, 500,000.
Anko Musa 500,000.
Yaani lazima tutafute.
Wako smarter.
Hasa hapo sasa sikilizeni. Mimi nashukuru kama michango yenu nyie mtaitoa. Ila kwa kuwa mimi ndo mwenye shughuli nitaratibu vitu vyote.
Utatibu ukogo hivyo.
Lazima tuangalie wewe umefikia wapi.
Mtu mwenye shughuli yeye anakaa tu, kila kitu wanaratibu watu wengine.
Yeah.
Kwa sababu sisi hapa hatujapanga ukumbi utakuwa wapi, keki atatengeneza nani, mziki utakuwaje, hapana.
Mimi hivyo vitu navijua.
Hata kama unajua wewe utatupa taarifa sisi.
Yaani sisi hapa hata mavazi yako inatakiwa sisi ndo tuko nani.
Basi sawa, basi sawa, kwa sababu
Wewe utatupa taarifa sisi. Kwa sisi tunataka tuchukue wewe mchango wako ili tuone sisi hapa, na tukianza kuorodhesha wanawake na wajomba wengine, ndugu wengine, tuone tunafikia wapi.
Tujue.
Sure.
sasa sikilizeni kwa jambo hili ambalo tumelipanga. Umeona, kwa jambo hili ambalo tumelipanga na linalokuja, nisikilizeni kwa makini.
Wewe unatoa shilingi ngapi? Wewe unatoa shilingi ngapi?
Mimi kama mimi siwezi nikasema eti labda nitakuwa na kiasi fulani au fulani, ndio maana nikawaita nyie ili mradi tushirikiane. Mimi ndani nilikuwa na 20,000 ambako nilikuwa na mdai yule mwenye nyumba yangu mimi Keito, na mdai 50,000. Kwa hiyo jumla mimi nina 70,000 ndani. Umenielewa? Ila 20 nao keshi, 50 ipo kwa nani?
Okay tu.
Kwa Keito. Ambako akinipa jumla mimi nakuwa na shilingi ngapi hapo?
70,000.
Ehe. Tukiongezea kwenye 1,000,000 kwenye 300,000 na hapa tunamaliza jambo.
Yaani wewe unatoa 70,000.
Sasa unajua kabla hujabebwa unatakiwa mwenyewe kwanza uanze kujibeba.
Si support. Mimi nina 20,000 Musa. Sawa bwana. Namdai Keito, lazima atanipa ile hela. Nikiongezea kwani hapo nakuwa na hela ndogo jamani? Ukiongezea wewe, ukiongezea wewe, ukiongezea wewe.
Tufanye kitu kimoja, sawa? Huyu lazima tuishi naye yeye anavyotaka, sawa? Amesema yeye ana 70,000, mimi ninayo 25 kamili hapa, naitoa 25 cash.
70,000.
Kevo
Ana 5,000.
na 5,000 kubwa hiyo. 5,000 anko.
Mimi hapa nimetembea na shilingi 15,000. Kesh hapa na 15,000.
Kwa nini 15,000?
Na itabidi hivyo kwa sababu hiyo hela nyingine ningeitoa labda mwisho wa mwezi.
Basi sawa. Sawa, 15,000.
Hili jambo la familia tukumbuke kabisa.
Sawa, 15,000. Kwa hiyo mimi kwenye 25,000 yangu ukiongeza na 5,000 ya yule inakuwa 30,000, kwa hiyo 45,000.
30,000, 45.
45,000 wewe ndani kwako umesema na 20,000.
Mimi nina 20,000 sina hapa, lakini
Jumla
Si ndio iko kwako?
ipo nyumbani na nikipewa ile 50.
Sawa, ina maana sisi sio 65,000, tufanye sisi 45,000.
65 inakuwa 65.
Ambayo 45,000 hiyo sisi tutadili na mshumaa, keki ile kubwa ndio tutaenda nayo kwake. Yeye huyo atakachokifanya 20,000 yake kununua vinywaji.
Vinywaji limeisha.
Jambo linakuwa sasa hapo. Cha msingi sisi tusubirie simu yake, maandalizi itakavyokuwa, shughuli itakuwa inafanyikia kwake. Sasa
Basi sisi
Haya bana,
Sasa kuna kualika majirani,
tukushukuru sana ndugu yangu. Tutaonana.
hiyo waalike, hiyo waalike, majirani waalike.
Tutaonana.
yani kuna watu wa kupata nini cocktail nini.
wewe unaishi nao vizuri majirani zako, kwa hiyo wanaruhusiwa kuja.
Ndugu zangu, ndo mshamaliza hapo.
Unajua kuna muda unaweza ukapuuzia vikao vya watu, watu wakakuona unadharau kwa sababu una kazi nzuri. Lakini hebu niambie, ni kweli kabisa ile ni swala ambalo la kufanya watu tuache kufanya shughuli zetu, tuahirishe mambo yetu, tuje kwenye kikao wakati ni swala ambalo unaweza ukaongea hata kwenye simu?
Yaani kwanza yani mimi mwenyewe ndio nishaishiwa hata kuongea. Yaani nishaishiwa kabisa, yaani nimechoka hadi akili yenyewe ishachoka. Yaani nilipotoka huko nimevurugwa na ile meseji yake jinsi nilivyokuwa nimeisoma nikawahi hapa nikajua vitu vya maana hivi kweli yanko kweli kweli vile. Watu wazima tunakaa sasa hivi tuanze kusherehekea birthday ya mtu.
Lakini sasa nikwambie kitu kimoja, sisi ndo wenye lawama kubwa.
Ah.
Kwa sababu gani? Wale wenzetu wote wawili hawana kazi. Kwa hiyo ikitokea tu kwenye shughuli yao hatushirikiani nao hata kama ya ajabu, watatuona kwa sababu tumepata, kwa sababu tuna elimu, kwa sababu nakwambia.
Hata kama bwana, hata kama anko bwana, hata kama.
Kwa hiyo ili tuepushe uchawi huu, sisi tuungane naye tu kwa sababu ni ndugu yetu, hakuna namna. Umeona alivyokuwa anaongea pale kwamba alishiriki kwenye kipaimara cha mtoto wako.
Anko, sisi hata kama tuna kazi nzuri, tunaingiza mshahara mzuri, ndio sio tunaalikana kwenye majambo ambayo hayana msingi. Hivi kweli mimi sasa hivi naenda kutoa hela kwenye jambo ambalo la kupita tu, kwamba yeye anaweza akasherehekea kivyovyote vile. Yeye anataka jambo liwe kubwa, liwe kubwa kwa upande upi? Mtu mzima yule sasa hivi anaanza mabirthday ya watoto anko.
Hiyo ndo tofauti yetu, na ndio maana sisi tumesoma.
Ah.
Sisi ndio maana tumesoma, tunauelewa.
Huo mkaniona mimi kama mjinga sasa. Mmetoka kule mmeniona mimi kama mjinga. Sasa mimi naomba niulize kitu kimoja. Mimi ndugu yenu au sio ndugu yenu? Kwa sababu mimi nakaa kabisa napiga windo akili yangu sipati jibu. Mimi ndugu yenu au sio ndugu yenu? Kwa nini mnakuwa mnanifanyia vitu kama hivi? Hivi kweli we anko, wewe tena ndo mkubwa kabisa, unakaa unashauriana na huyu ili mradi nyie mfanyaje? Mnipotezee mimi, si ndio? Kwamba mimi sina haki. Mambo yenu nyie mimi nahusika vizuri, ila nyie kwenye mambo yangu mimi mnajikuta mnajitoa, si ndio?
Je, hebu sikiliza kwanza. Ukisema kwenye mambo yetu na mambo yako hapa, haya mambo yamekaa kaa vipi? Hebu eti yako, haya mambo yamekaa vipi?
Sasa shughuli yangu mimi nyie mnashindwa kuhudhuria. Shughuli yangu mimi kweli?
Sikia.
Wewe ukiwa na jambo lako mimi sitoingilia. Wewe ukiwa na jambo lako mimi sitokuja. Kwa nini mnanifanyia mimi hivi?
Hapo sisi hatuna maana mbaya kama hiyo.
Mimi nimewaambia
Sisi hatuna maana mbaya kama hiyo. Tupo tunajadiliana, tunajua hilo jambo tunalifanya vipi.
kujadiliana vipi nyie mnanikataa? Sasa naambiaje nyie nikataeni? Mimi nakaa najua kabisa hapa mjini mimi sina ndugu na ndugu zangu mimi wananikataa. Full stop.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, usifikie huko. Sisi hatukuwa na nia mbaya. Na ndio maana ulivyotutumia message.
Mngeondoka pale, tunakaa na kikao vizuri kabisa. Mimi naambia pointi zangu, jamani ndugu zangu, nimewaita hapa kuna moja, kuna mbili. Kwamba shughuli hapa inakuja birthday yangu mimi. Mlitaka mimi niwaambiaje? Mlitaka niwaambiaje? Sasa basi nyie fanyeni mambo yenu na mimi nitafanya mambo yangu. Na ninakaa kabisa najua kabisa hapa mjini mimi sina ndugu, na nyie si mnajitenga kwa makundi kwa kuwa nyie sasa ndo mshaajiliwa, serikali inawajua, hela zenu hela zenu. Fresh. Fresh.
Hii maji kupua maji kujaa. Ili swala mpaka tulikamilishe hapa.
Sasa umesikia? Hapa kwa maneno aliyoongea huyu, ina haja ya mimi kwenda kuongea na Nanga.
Hebu kaongea na blaza mwanangu. Hebu ongea na blaza.
Kwa sababu huyu alipokuwa ameongea hapa, yaani akili yake yote ni kuvunja undugu. Unaona maneno yake anayoongea?
Hebu tuwe tuongee na blaza.
Ngoja nizungu. Wewe tulia tu hapo kwa sababu tukienda kule tutasababisha tena kikao.
Ah, sawa. Haina no. It's too much sasa.
We fanya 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 fanya, we fanya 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 fanya, watachaka. Mi sina hela mka, nataka kupika, kisa unandai jero na vipi unaingilia wewe. Aisha Shabo! Naishi ukweni, mi najua vipi unanidisi unanifatiria. Eti naumwa gono naumwa meme, mchawi mimi mwanga mimi, sela mimi mwizi mimi, eti nikizini sendi peponi. We fanya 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 fanya, we fanya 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 fanya. Tuna wafumu wa kizazi na sio kwa ubaya.
Yeah. Mjomba.
Mjomba vipi?
Mimi hapa kwanza nina kitu kimoja. Nataka tu nikuambie. Nikuambie ili ujue kabisa kwamba mimi watu na
Hivi wewe mjomba, unajua unaongea na mtoto wako, kwa nini usalimii?
Shikamoo.
Marahaba, jambo vipi, kwema huko?
Huku sio kwema bwana. Huku sio kwema kabisa kwa sababu mimi mjomba mambo ninayokuwa nafanyiwa mimi inakuwa sio haki. Kwa nini mimi watu wananifanyia hivi? Wakati kabisa mimi ndugu yao. Hebu fikiria.
Wanakufanyia mambo gani? Kina nani hao?
Si hawa Nanga, Musa na Keivo, mimi jinsi wanavyonitreat mimi, jinsi wanavyonifanya mimi nakuwa kama sio ndugu yao. Kwa nini wanakuwa wananifanyia mimi mambo ya ajabu kama haya? Hivi kweli kabisa mimi nina jambo langu, namwambia kabisa ndugu yangu mimi, bwana nisaidie, tufanye hivi na hivi, anakuwa ananiona mimi kama mjinga.
Wamefanyaje?
Kweli mimi wakuonekana mjinga? Mimi mbona kwenye mambo yao najitoa, afu hao wetu kunisaidia mimi na wanaonekana mimi kama mtoto.
Kwani kuna nini?
Mimi nina shughuli kabisa. Jamani ndugu zangu, la shughuli muwe na ndugu, la shughuli watu wenyewe ndio nyie, ila watu wenyewe wananikataa mimi.
Ndio.
Sasa mimi hiyo shughuli nikafanya na nani? Mimi kweli shughuli ya kufanya na majirani wakati mimi nina ndugu? Kweli mjomba kunifanyia mimi vitu kama hivi? Mimi sijapenda bwana.
Hilo haliwezekani, mimi nitaongea nao.
Sawa? We kama utaongea nao, we ongea nao. Ila mimi nasemaje? Kama wao wananiona mimi kama sio ndugu yao, sawa. Sawa, na mimi najihesabu kabisa hapa mjini mimi sina ndugu.
Hautaki kusema hivyo.
Kwa sababu si wangenisaidia mimi.
Hutaki kusema hivyo, wewe unatakiwa uwe na heshima na ndugu zako.
Mjomba, mimi sio kama sina heshima. Na mheshimu Nanga, na mheshimu Musa, na Keivo naye pia na mheshimu. Kwa nini wao sasa wasiniheshimu mimi? Wao wanashindwaje kunisaidia mimi jamani? Kwani mimi nina shida gani mimi? Mimi mbona mambo yao na uzuliaga, nafanya kila kitu. Wao shughuli yangu mimi kunisaidia tu kitu kidogo. Jamani tuandae kitu. Umeona bwana, hii shughuli yangu mimi mdogo wenu, tufanye jambo. Wao wanakuwa wananiona mimi kama namna gani vipi?
Sasa wewe niachie mimi hilo swala, mimi nitazungumza nao.
Haya.
Bila samani, mimi nitaongea nao.
Asamani lakini. Ah, wewe kama utaongea nao sawa, ila ndo hivyo bwana. Mimi hapa kimenikera hicho kitu, na kama watu wanaamua kukataana sawa, nikatae na mimi nawakataa, tujue kabisa ndugu hakuna basi.
Ah, nyinyi mtaki kufikia huko, nyinyi mtanitea, mtajua kuniua kwa pesa nyinyi watoto. Wewe subiri, mimi nitazungumza nao.
Ah. Ah, sawa tu kama utaongea.
Hebu acha mimi nitazungumza nao.
Ah.